Hii ni Jambo TV. Mara zote tumekuwa hapa tukikupa taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo Jumatatu ya Disemba 16, 2024 tunayo taarifa ya kusikitisha kwelikweli inayomuhusu mfanyabiashara Daisle Simon Ulomi. Katika hali isiyotarajiwa na inayotengeneza maswali lukuki, Daisle Simon Ulomi ambaye siku za hivi karibuni taarifa zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari ikielezwa ya kuwa ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Leo Jumatatu ya Disemba 16, 2024 imetolewa taarifa ya kuwa amefariki na mwili wake umekutwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa kampuni ya magazeti ya Mwananchi, imemnukuu baba mkwe wa marehemu Ulomi aliyefahamika kwa jina la Jafet Munisi ambaye amedai kuwa awali alipigiwa simu asubuhi ya leo na mke wa marehemu ambaye yeye ni mwanaye na kumjulisha ya kuwa amepata taarifa ya kwamba mwili wa mume wake uko hospitali. Nikimnukuu Munisi anasema ya kwamba baada ya kupata taarifa hiyo nilifika hospitali ya Mwananyamala na kukuta askari wakiwa eneo la kuhifadhia maiti. Niliwauliza wahudumu pale, hawakutaka kunieleza lolote. Niliwauliza pia askari waliopo eneo lile, nao wakasema wanafanya uchunguzi kwanza ndipo watatoa taarifa. Mwisho wa kumnukuu. Katika hatua nyingine, itakumbukwa ya kuwa siku mbili zilizopita, wakati ndugu, jamaa, marafiki, jeshi la polisi na Watanzania kwa ujumla wakihangaika kumtafuta, Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA iliutaarifu umma ya kwamba kumbukumbu zao zinaonyesha mfanyabiashara huyo Daisle Simon Ulomi aliichagua kampuni ya wakala wa forodha ya Twende Freight Forwarded kupitia barua yake kwa TRA ya Disemba 5, 2024 kuwa kampuni hiyo ndiyo itakayowajibika kuondosha mizigo yake bandarini kulingana na taratibu za forodha. TRA ilieleza kuwa imekuwa ikifanya kazi na wakala wa Ulomi ambaye bado hajakamilisha taratibu za forodha kuondosha mizigo husika na kwamba ilikuwa haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo ambaye sasa ni marehemu katika ofisi zake kwa jambo lolote. Nikinukuu TRA iliandika ya kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania ina utaarifu umma kuwa mchakato wa uondoshaji wa mizigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiforodha. Kwa mujibu wa kifungu cha 2(1) cha sheria ya forodha ya Afrika Mashariki, ni wakala wa forodha peke yake ndiye anayewajibika kusimamia taratibu zote za kiforodha za uondoshaji wa mizigo bandarini kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo na sio mwagizaji wa mzigo mwenyewe. Mwisho wa kunukuu. Ufafanuzi huo wa TRA ulikuja kufuatia uwepo wa minong'ono iliyokuwa ikidai ya kuwa kwa mara ya mwisho mfanyabiashara huyo aliondoka kazini kwake kwa kutumia usafiri wa pikipiki aliyokuwa akiendesha kuelekea bandarini. Hiyo ikidai kuwa baada ya kupokea simu kutoka kwa maafisa wa TRA iliyodai kuwa aende akapokee mizigo yake. Hata hivyo, jambo hilo lilikanushwa na TRA kupitia taarifa yake kwa umma ya Disemba 14, 2024 ambapo pamoja na mambo mengine TRA ilieleza kuwa suala la kutoonekana kwa mfanyabiashara huyo ni jambo la kipolisi na kwamba wao hawahusiki nalo. Ikumbukwe kuwa mfanyabiashara Daisle Simon Ulomi ambaye kwa sasa ni marehemu aliyekuwa anajihusisha na biashara za fedha za mitandao ya simu maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge jijini Dar es Salaam alipotea tangu Disemba 11, 2024. Jambo TV inaendelea kufuatilia jambo hili kwa ukaribu zaidi, ikiwemo kupata taarifa ama kauli ya jeshi la polisi.